Tayari? Tayari jamani? Amepata vigawanyiko vingapi tumesema? Vitano. Kwa kuzingatia nini? Umri. Tumeelewana jamani? Watu wa umri fulani wasomeshwe mambo fulani na mtu wa umri fulani asomeshwe mambo fulani, tofauti na wajukuu zao leo. Wajukuu zao leo wanasema mtoto wa miaka 5 afundishwe kwa nini baba na mama, kwa nini wanajifungia ndani chumbani,
Tofauti na wajukuu zao leo.
tofauti na wajukuu zao leo wanaonadi kwamba watoto wa umri wa miaka 5 waambiwe wazi sababu zinazopelekea baba na mama kujifungia chumbani. Yeye Platoni alisema hawa umri wao sio. Tumeelewana jamani? Sababu jamii ambayo tunataka kuitengeneza, tupo pamoja, tunaipeleka katika swala la kukatiza watoto wa zinaa. Zinaa kipindi hicho ilikuwa ni kazi kweli kweli. Ndio Sokrate alipokuja kukataza zinaa na nini. Tumeelewana? Ikawa tatizo. Lakini hawa wa sasa hivi wajukuu zao wanataka kutengeneza jamii iliyojaa watoto wa nini? Wa zinaa. Si ndio maana wakasema hawa watoto wadogo wafundishwe nini? Sababu zinazowapelekea baba na mama kufunga nini? Kubana chumba. Tukiwafundisha hawa watatufikisha kwenye lengo letu. Lengo letu lipi? Waziniane, tutapata watoto wa mitaani wengi. Na ni katika malengo ya nani? Ya Masonic system. Nenda uwasajili sasa hao watawala wa huko magharibi, 80% na kitu wote ni watoto wa zinaa. Dalili zipo. Tumezungumzia pointi ya 6. Marhala kwanza, hivi vituo, hivi vigawanyiko vitano vya elimu, tumeelewana? Andika hivi: kuanzia umri wa miaka 6, marhala ya kwanza, umri wa miaka 6 mpaka 18 wanasomeshwa
Miaka.
6 mpaka 18 wanasomeshwa elimu ya lazima kwa ajili ya kuendeleza jamii. Marhala ya pili, 18 mpaka 20, elimu inayosomeshwa hapa ni vipi kutunisha misuli. Elimu inayosomeshwa kwenye 18 20 ni namna ya kutunisha misuli. Mmeelewaje? Kutunisha misuli.
Angalia vichwa.
Angalau kuweza kujihami
Maendeleo ya kujihami. Hapa lazima mtu aende jeshini. Tupo pamoja? Umri huo lazima uende uhudumie jeshi ili jamii ipate kuweza kujihami. 20 mpaka 30,
Marhalatu thalitha
20 mpaka 30 anasomeshwa elimu hasa, yani elimu ya kubobea, yani tahasusat.
20 mpaka 30.
Anasomeshwa elimu hasa, elimu maalumu, elimu maalumu ya kumfanya awe muhimu katika fani maalumu, yani tahasus, elimu ya kubobea, yani
ya kumfanya
awe makini katika kitu kimoja cha elimu. Akisoma mtu medicine ni medicine tu, kabobea katika medicine. Tumeelewana jamani? Akisoma mtu uhasibu ni uhasibu tu, kabobea katika nini? Uhasibu. Tupo pamoja? 30, 35 anafundishwa mtu vipi aweza kajadiliana na mwenziwe kumkinaisha. Afundishwa mtu vipi aweza akajadiliana na mwenziwe kumkinaisha. Yani hapa namna waweza ukafanya utafiti, na baada ya kufanya utafiti ukaja na jawabu la utafiti wako, ukaja ukakinaisha watu. Tumeelewana? Tupo pamoja? Lakini leo Alhamisi, eh? Ndio maana umri uliobaki kuanzia 36 hapo mtu anaenda kufanyia kazi alichokisoma. Na hii kufanyia kazi pia ili 36 mpaka kufa, umri wa kufa, umri wa kuzeeka, umri wa kuzeeka kuanzia 36 mpaka umri wa kuzeeka, mtu aende ahudumie jamii.
36 naenda kufanya kazi.
Na hiyo nayo ilikuwa inachukuliwa kwamba ni nini? Ni marhala ya nini? Ya elimu. Jamaa mwingine anaitwa Kontiliani. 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 Huyu amezaliwa kabla ya Nabii Isa. Baada ya Nabii Isa. Huyu amezaliwa baada ya Nabii Isa mwaka wa 35. Ni karne ya ngapi? Naam?
Mwaka 35, karne ya mwanzo,
Baada ya Nabii Isa kuzaliwa. Kazaliwa mwaka 35 baada ya Nabii Isa kuzaliwa.
karne ya mwanzo.
Kwao ni Roma. Kwao ni wapi? Roma. Amekaa miaka 20 apikwa elimu huko huko Roma. Amekaa miaka 20 asoma, mtawalio anashindiliwa elimu. Akitoka pale amehitimu pale, ahamia kwingine yeye mwenyewe. Wengine wanakuja wasoma miaka 3 wanakimbia, miaka 3 wanakimbia, miaka 2 anakimbia, yeye miaka 20. Hii ni karne ya ngapi? Basi ngojeni nikufundishe.
Ya nane.
Naam?
Ya nane.
Moja, karne ya kwanza. Ngojeni nikufundisheni vipi kuhadidi kuruni.
Elimu kwa dakika 2.
Okay, attention please. Attention. Ni historia hii, ni sera, ni mabadi ya historia na elimu ijtimai pia ina umuhimu wake, sababu hesabu wanavyohesabu watu wa historia wanahesabu tofauti na hesabu za kawaida. Tokea Nabii Isa kuzaliwa kuna miaka mingapi?
35.
Ha?
35.
Hadi sio huyu kwanza. Tokea Nabii Isa kuzaliwa kuna miaka mingapi? Ukiulizwa Nabii Isa amezaliwa miaka mingapi iliyopita, utajibu nini?
Hatujui.
Tatizo ni la wale mliokuwa nao. Tatizo ni lao. Toka Nabii Isa azaliwe kuna miaka 2016. Tumeelewana jamani? Tokea Nabii Isa afanye nini?
Azaliwe.
Azaliwe.
Inaitwa AD ndio AD ndio inaitwa AD.
Na vipi? AD.
Ah.
Ambayo wanaita AD. Na nyingine inaitwa nini?
BC.
DC.
BC.
BC. Ngoja. Kuna AD nyingine na AD nyingine, nategemea ni mistalahati kidogo ma hiyo nilivyojibu muifute. Tumeelewana? Hiyo AD muifute. Nitakuonesheni hapa. Kwa sababu kuna mstala huo, mstala wa AD unatumiwa karibu mara tatu kuashiria miaka. Inategemea mtu yuko katika fani gani. Haya. Si tumesema miaka mingapi?
2016.
Haya. Tujalie ma kama kimya sasa. Nisubiria kama kimya.
Ah,
Utaandika baadaye. Sababu nachelea itokeze kama kikadi siku hiyo, mnakumbuka. Na hapa ni muhimu upazingatie. Toka azaliwe Nabii Isa ni 2016.
16.
Haya. Kumbe tukiondoa mmoja tutabaki na ngapi?
15.
15.
Na 15.
2015.
Tukiondoa miaka 16 hapa tutabaki na ngapi?
2000.
Au sio? Lau tutaondoa miaka 1000 hapa tutabaki na ngapi?
1016.
1016.
16.
Lao tutaondoa miaka 1000 hapa, tutabaki na mingapi?
16.
Tutabaki na 16, au sio?
Eh.
Lao tutaondoa miaka 10 tutabaki na ngapi?
Sita.
Au sio?
Eh.
Tukienda mwisho tutabaki na 0, au sio?
Zero.
Au sio?
Sasa.
Aha, basi kumbe hivi ndio watu wa historia wanavyofanya. 0. Tuko pamoja? Si mmeiona ilikotokea? Leo ningeichora hivi bila kupitia kule ingekuwa kazi.
Eh.
Tunaelewana?
Mm.
Kumbe hii 0 ni Nabii Isa yupo tumbo.
Tumboni.
Tumeelewana?
Eh.
Tupo pamoja baba. Tizama kupata yetu 0. Tumeelewana?
Mm.
Tulikuwa tuarudi nyuma, au sio? Si ndio tukapata nini?
Zero.
Na ndio maana ukaona hapa pakaja hivi. Tupo pamoja? Mama tupo. Haya. Nabii Isa tukasikia kwamba Baitlaham kule tayari amefanya nini?
Shazaliwa.
Kishazaliwa. Watu wakahesabu moja. Moja, ikaenda ikaenda. Nabii Isa miaka 33.
Tano.
Tatu. Tupo pamoja?
Eh.
Ndio siku aliyofanya nini?
Alipohudumu.
Aliyopaa kapewa utume kabla ya
Eh.
Nabii Isa arjah la aqwal ameondoka hapa duniani ana umri wa miaka 33.
33.
Kumbe yawezekana tukawa wakubwa kuliko Nabii Isa kabla hajaondoka, au vipi? Na atakuja Nabii Isa atarudi. Miongoni mwa vitu ambavyo atakuja kufanya nini wakati anarudi Nabii Isa?
Kurejesha haki.
Na
Kurejesha haki.
kurejesha haki moja, ya pili kuoa.
Kuoa.
Unaonaje ukimwandaa mwanao pengine akawa ni mchumba wa Nabii Isa? Raha iliyoje! Nabii Isa anakuja bisha hodi hodi, nimemuona. Hamuoni kwamba ipo haja tule? Mimi na wewe nani anajua kwamba Nabii Isa atakuja kesho? Akija kesho Nabii Isa si ametuwahi? Raha iliyoje akija akaposa kwako ma. Yeye akiomba dua, sikaomba dua meza ikateremka, imejaa vyakula. Kumbe hatulali njaa tena. Niombeni dua aje niolee mwanangu mie. Semeni amini.
Amina, sisi
Na nyinyi mnataka, ndio maana mko na du. Avuta kwake, si ni wane?
Au neema kwa wote.
Neema kwa wote. Haya. Adhana hiyo. Hiyo ya mwanzo.
Haya. Nabii Isa ameondoka baada ya miaka 33 kuzaliwa. Tumeelewana? Pameeleweka mpaka hapo? Tunahesabu, tukahesabu kuongeza. Au vipi? Baada tukafika huko. Si tumehesabu kwa kuongeza? Kuanzia hapa hata tupate sifuri tulihesabu kwa kufanya nini? Kwa kupunguza. Tumeelewana? Haya. Kumbe kuanzia huku tunafanya nini? Alama ya kupunguza. Minus. Tupo pamoja?
Mm.
Na hapa tunafanya nini?
Basi.
Tumeelewana? Ukikuta ndani ya vitabu vya Kiarabu au vya lugha ya Kilatini, vya herufi za Kilatini, tumeelewana?
Mm.
Akakuandikia fulani kazaliwa, ujue kwamba nini?
Baada.
Baada ya Nabii Isa. Tumeelewana?
Mm.
Tupo pamoja? Hii ni baada ya Nabii Isa.
Nabii.
Sababu si unaona plus huku?
Mm.
Akikuandikia hivi ina maana nini?
Kabla.
Kabla ya Nabii Isa. Huu ni mustalaha wa nini? Wa historia. Tupo pamoja jamani? Kuna swali lolote? Haya. Hii minus kuja asiandike minus, akakuandikia hapa BC. Tumeelewana? Ndio minus yenyewe before. Hii C ni tumeelewana? Tupo pamoja?
Mm.
AC tupo pamoja? Ni hii ya plus. Tumeelewana jamani?
Mm.
Hizi ni mistala ya nini? Ya historia. Utaikuza ndani ya vitabu. Haya. Waarabu wameandika hivi. Kaf kabla. Tumeelewana? Anaandika hivi. Kaf mim kabla al-milad. Tupo pamoja? Utakuta kwenye vitabu vya tarehe. Utakuta kwenye vitabu vya sira amekuandikia hivi. Atakuandikia hivi B mim. Tumeelewana? Baada milad. Lakini sasa hivi hawaandiki tena B mim. Anaandika tu hivi. Mim. Ina maana baada milad. Mpaka hapa tupo pamoja? Haya.
Na kabla ndo aweke ka
Ayo.
Kabla zote mbili. Kabla
Yani hiyo mimu hiyo kunako kabla yeye anaandika hivyo hivyo au anaweka hiyo mimu?
ukiona hizi ina maana kabla milad.
Ah,
Baada ya milad anaweka mim tu.
sawa.
Tumeelewana? Walivyoanza walikuwa wanaweka B mim. Alafu imepotea B mim. Sasa hivi vitabu vyote ni mim.
Mia.
Ina maana baada ya milad ina maana plus. Tumeelewana jamani?
Mm.
Haya. Karne na miaka mingapi?
Mia.
Karne na miaka 100.
Mia.
Kwa hiyo hapa 100. Karne moja hiyo. Tumeelewana?
Mm.
Hapa ngapi? 200. Karne ngapi?
Mbili.
Tupo pamoja?
Mm.
Haya. Tizameni. Si tulikuwa tuna 2000. 2000 inamaliza jana. Tumeelewana? Leo siku ya mwanzo. Tumeelewana? Jamaa wanasherehekea nini? Mwaka mpya. Ni karne ya ngapi? Ya 21 tayari. Si miaka 100, karne moja, miaka 1000.
Mm.
Tumeelewana? Karne 10. Au sio? Miaka 2000, karne 20.
20.
Tumeelewana? Kwa hiyo karne yetu hii ni
Ish.
21.
1.
Karne ya 21.
Na moja.
Tumeelewana mpaka hapo? Rasuli amezaliwa mwaka gani?
570.
Naam?
571.
Kazaliwa 571. Karne ya ngapi?
Ya sita.
Karne ya 6. Tupo pamoja jamani? Hiyo ni karne ya ngapi? Ya 6. Ndio hivyo hapa ukiambiwa amezaliwa karne ya kadha, tumeelewana? Kwa hiyo tizama hapa, si 571. Tukasema karne ya ngapi?
Ya sita, wala sio karne ya ngapi? Ya tano. Tumeelewana jamani? Mumenipata? Lakini wengi waliokuwa hawakusoma historia kwa maana ya historia, akiona hivi anasema nini? Karne ya tano. Sio sahihi. Mumenielewa lakini? Mumenielewa?
Eh.
Kuna swali baba? Alhamdulillah. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaika. Subhana rabbil izzati amma yasifun. Wassalamu ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.